Salama. Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Oh, tena tena tena. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh,
Kwa mfano bora mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, yapo machozi yatiririka, tunahitaji tujikaze, kila moja.
Wote ingie.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane,
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde.
Kitabu kinasema ya kwamba jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yako yatanielekea, lakini sitakukuwapo tena. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Kwa hivyo kowe hano ndichigira mutumikiri wa Nyasaye la kukukuranga ebora emoni yandora eyo siramumurora kandi dawe yanda yamenangi hano nemekuwa mapenzi ya Mungu amemwita weniru abe makono gege emoni yamurora ira ija kumurora dawe basakuru bagenda naye bajya kumurora dawe basa bandu bakugunza naye Sikuramurora dawe, lakini adeka yukumaliza ngumwami mwene aziza kukuba itarombeta arakabe mulla urakazi kwaganira nemoni yeye naja kwaganira jemedari libugana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumali kumudukiza hangoehe mama witu Zelifa jipe moyo, binyumba ya waguga jipe moyo, bakobe hano bosi jipe moyo, inzira ilinde norogendo yena werombere mwene rani. Ndugu tulikuwa naye Jumatano, kufika Ijumaa yeye ameenda. Kwa hivyo wewe ni nani? Maisha ni kama upepo. Wewe mwenyewe chukua jemedari ambaye anaitwa Yesu. Nogendo umaneza obeye mugeni kibara ikende ni chitumba kilengo wetu wakuziza komena ebe igorera libugana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu, kwena kusara kwena kumbika zinguru ni mushoma bandu betu uhenza kandi kobe kurugendo nugaragara wigira komanyi kobe numulla lakini utazarigare nugwa hasi nukora ndimba mundari ndari balirye nabora Nyasaye nombera dikullara ndukiri dikulla nkigira uyo yakumara gege azeye kusare bomeno bwa Nyasaye bobeye ku bandu bebe naye Nyasaye wabo Yesu yabaraga bomeno Mwami muonyi wange wange mana obeye wange Mwami Nyasaye wange utande kamba osiba tali barungi sibalingira yomba nabuzwa abamodwa mukitabu cheliba moyo Mwami muonyi wange wange mana obele wange Mwami Nyasaye wange utande kamba. Nyasaye Dada n'Umwana na Roho Mtakatifu kuriga yanziza ibe kuranga mutumikiri wobo John Lihanda Yehova Nyasaye yakuzira hano maya nubamushira mu mochari karunu bakajya kumureta gwakamudukiza hangoehe bandu bayagenda nabo bosi bagasitswe mukerebe Zelifa kandi agasitswe abana bebe bosi bagasitswe abasakuru bosi bagasitswe babe hango bosi bumukize mbasabiranga abaromba rogendo nibaza wanguhize zingendo zibe zindahe nakwamba kanyamundo musigo onarakoza inyenga gwakushomanga John kandi yazeho nikirage ico kuza kurwanya abantu cyo kuza kureta zimbaka zitabe zindahe cyo kuza kuzaho na marwa nukwena kononya ribugana rirye kosara ni kusambura swa abo Nyasaye rugendo rwa John wakoromana yanza mugoroba gwa karonu baba hano bagasizwe ribugana rirya mugamba rigasizwe korore bando nibiganiramu kari mwirwazi waza wirwaze kandi anore nagasizwa bose babeho nabiko kandi mbasabira ubugaso mu zinguru za Kristo umukonyi wetu. Amen.
Oi bana kwaruwa koi. Ai John. Diana bodi. Bodi kola genda baba. Wika na mulamu yele bitu. Wika na mulamu yele bitu koi. Wika na mulamu yele bani. Wika na mulamu yele bani. Bani kilo baba na kulila bitu. Kilo baba na kulila bitu bani.
Pole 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 baba. Pole kulogendo. Pole baba. Pole baba. Pole kwaheri pole. Pole baba pole. Pole. Pole.
Niwe nukusioma bayani ndoa. Oh. Niwe nukusioma baba bayani. Ah. Niwe nukusioma baba bitu. Oh, oi, gwaruwa koi. Gwaruwa koi. Gwaruwa koi.
Mwekizana.
Families.
Luno paseka bani. Waluhakulila koi. Waluhakulila koi. Waluhakulila koi. Waluhakulila. Lero pasika busa. Lero nizisako zidala koi. Lero nizisako zidala bani.
Yanda woi. Ruti wange koi. Ruti wange koi. Wange koi. Yanda woi. Ruti wange koi. Kange koi. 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 Ange wange. Ange wange. Ange wange. Ange wange bane. Ange wange. Ange wange. Ange wange bane. Ange wange bane. Ange wange bane. Ange wange bane.
Mtu yeyote ambaye anaishi kwa sasa, kuna wakati pia wa kuondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo haya ni matayarisho ambayo Daudi anazungumzia, ya kwamba utujulishe kuhesabu siku zetu na tuwe na moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu izominywe. Abo mundu yasoma, abo mundu yabula kusoma, awe tajiri awe maskini, kuna wakati ataondoka katika ulimwengu huu. Awe mtu mrefu awe mtu mfupi, awe mnene awe mwembamba, awe mweusi awe mweupe, wote tunaingia kwa 4 by 6. Awe maskini awe tajiri, hawajachimba kaburi ikawa tofauti. Kaburi ni 4 by 6. Wote tuko sawasawa, hata kama tunatofautiana kwa maumbile, lakini wote tuko sawasawa machoni pa nani? Pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na atupe moyo wa hekima, tuishi na wenzetu vizuri, maana hujui ni nani atakaye kuzika, hujui ni nani atakuwa karibu na wewe wakati utaitwa. Kwa hivyo tuishi na wenzetu vizuri, tulete amani katikati ya wenzetu, tusilete mafarakano. Usipate nafasi ya kuharibu wengine kwa sababu umeona udhaifu. Lete amani kwa sababu siku zetu zimehesabiwa. Tusimame wote. Lwandirangwa ndivuge, lwandira ndivugira, lwandirangwa andakirwaze, angu mwami wange, angu mwami wange, kubandu bose. Baba, katika jina la Yesu, nataka nikushukuru kwa sababu ya ibada ambayo umeandaa hapa. Ni kwa sababu ya mmoja ambaye umetoa katika boma hili, kwa jina anaitwa Lihanda. Umetoa moyo wake, mwili uko hapa, kaburi hii tayari kupokea mwili huo. Amewacha familia nyuma. Bwana, tunaomba faraja za ajabu, faraja za ukweli zitoke kwako. Amewacha watoto, amewacha wajukuu, amewacha ndugu zake na hata dada zake, amewacha familia, amewacha marafiki ambao amekuwa akitembea na wao. Tunaomba Bwana neema yako ikaweze kuwatosha, na haswa sana mpendwa wako ambaye amewachwa, tunamwombea neema zako Bwana, usimame pamoja naye, umpanguze machozi, umfariji, umfunge ukanda. Nataka kukataa viambaza vyote, mainuko yote ya shetani ambaye inaweza inuka, mafunzo yasiyofaa, katika jina la Yesu ikaweze kushindwa. Tunakataa ubaya wote ambao unaweza inuka kinyume katika boma hili, katika jina la Yesu ikaweze kushindwa.
John ni kijana wangu kwa ukoo wetu wa Waguga. John amekuwa mtulivu kwetu kama ukoo. Mkere wa John pole, bana ba John pole, bisukulu bamwabo n'ababozo poleni, n'abibuli bakwatigala mugize gwetu gw'omuyayi wetu Rajab mandomekero logoli. Nzi mwene kuli mboye sandiza na mbane shukrani ku bandu fulani fulani. Bukutanga bandangiraku ni mama wa nende John n'abaana n'abamwabo n'ababozo ba John. Sande kwa ushirika ambao mmekuwa nao. Kuli mwirwazi akabora bandu bano anaho bayayi bayaba, ningesema asante mwakushirikiana ku mienzi y'omuyayi wenyu n'abembozi inyu Nabe babinyu nabe musakulu wobo hala n'abakwasi ba Lihanda munzira ebinda ila kunyanziza. Kulwange nimefurahia kwa sababu mimi kama mzee wa ukoo wa Baguga, nze ni treasurer winyu wehiri y'Abaguga, na mbenu buyanzi korora ndi ushirika ambao mko nao umenipendeza, ya kwamba hakuna mtu ametusi mwingine kuhusu kazi ya kijana. Muendelee kushirikiana hivyo. Kuli mwirwazi akabora nimube n'umuyinzi gwe mwena mukole mutalumbana da. Agwaro nodanga n'abakana binyu n'abalamwa binyu batiga kuli bakunza kali mugizi gwange ndakababole ndi nimuza hala ku miyenzi gyose gyamenyekana mukole tutafaulu. Naza nimwabukana Agwara azirobega, Beatrice abirobega lundi, Odanga rubega lundi, Violet lundi na bakana bale kwa yaba. Mbenu mukana wange hara, madam hara, mbeni ibe karono ya nabandi. Nimwabukana mana mulinde mukize dawe. Kujeni pamoja nimube nilingana kokole hala. Mbika mwabana binyi yaba, alafu mnashirikiana, mkiniita ama muite baba yenu Joash, tuna ndugu zenu wakina Aguma, vandi babe wangu Landa hivi na kadhalika. Baba yenu naona mmekaa na yeye pale, mkituita na mseme ya kwamba tunataka tufanye kazi hii, na mtivila kandi bigirwa ziyabadanga kandi kubarange kobe n'abandi Migori kandi kubarange. Mtukija tu wote pamoja tutafanya hii kazi yetu kwa muji gweguga winyu Rasta ngara yabalekamu nanga babinyu yakubalekamu Rajab kwa njia nzuri. Na vijana na mama, nanyi pia mkiona ya kwamba mnataka kufanya kitu, tafadhali muje pamoja. Mawaidha yangu tu ni ya kwamba tukija pamoja kazi hii itakuwa nzuri. Bandu bandi bambongeza kandi mbongeza alibugana. Tangu tuanze kazi hii, Mulindi, Karani, Mirwazi, Banga mama director na bandi mmekuwa karibu na sisi. Ninzi zano mbanora mbeho, ninzi za mbanora mbeho. Sande muzizagile kuba ndio. Vaka bagabani nambongeze na basakuru babagendangi nende John. Bakwituliza kutula jiko la John yakuzira mpaka mgoroba ndali nangabo. Tukienda wote pamoja munzire vindai. Basakuru bene bara na kadhalika Mirwazi. Subiranga mimi ndiyo kiongozi wao. Morosoma runo. Noli ni bakosemi nombola na inze manamba hivi boko. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa hawa wazee sehemu mbili. Area hii yetu ya Chepkoyai, division ya Chepkoyai na division ya Tambua. Mimi ndiye mzee wa wazee. Kuli bagosemi ku ombole bandu basakuru bo rutu hano mugoroba bamanyi basemaga. Na nobe nangabo nimuzigalaha Nabo kandi nabo nabalayi sana. Inze nembe mulakubo na nobe nizingulu kwinzi kana inze mangoleka za manjilingana nindaka ko chilingana mango bola kazize mbere mbola mwirwazi da mbola mune nwakaba nizingulu zinyingi na inze mangoleka mambola akazie lwama widuye nuwinana mango sole dai kandi mango buguli busa mango bole pole kujiduya nabusa masai gatuli nuwenyu uzuzune uzuzune nutenyi kuzuzuna oleke kumaliza. Bana bange Lihanda nabeku ndabene nzika kunanga bo nikubanganga makuba nabo fulani makuba gene gara kutanga kusingira kidogo rona munyore zikadi kumakuba gene gara hambiri ya kuziza ya sikolaga kola lwene rudabe. Tafadhali mutazingatia, alafu muje tushirikiane pamoja. Kwa hivyo ninawakaribisha kwa mji huu gumu yai wai.
Nanzize ku babu na nyanya. Obene program leki nze none program yange pana toronda zozoda ndiye manguelekeze. Babu na nyanya.
Lihanda numutende wa inyumba yaye ibe hii numutende kandi muyayetu kube nubereri kugotiza Lihanda chakuteba mukweli sana. Mugizi gwabaguga kumenye kuchindikizwa musana nahoza mbunyingi chakuteba mukweli sana. Nyasaye mugazize bose lebya musabe.
Kazi na binamu wasimame.
Yetu ya PAG, waombolezaji wote na msalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwanza namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani ambaye amepanga mambo ya Lihanda kuwa jinsi ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni nyote haleluya.
Muitikie salamu mbaya.
Kwangu ni huzuni tu kwa kazini yetu. Na mimi naitwa Gladys Msimbi Radem.
Na Bwana Yesu asifiwe. Na bilwazi bitu bamakhuwa malayi baziko bahela na biko abalina kuchelizane mulita la Yesu Kristo. Mirembe bosi, mirembe gya maliga inzini bobeleli omifwa wakutulakho netalenda akabola omifwange dina nelyo gabebusa muhambane n'abana Nyasaye yemele abana bahe tsigasi bamenye limenya libe lilahi bakulinde na nubeleli na sembe nichanala kubola kinyingi da kyekwenya ni lisala ligwili mugizi guno kuli kuchindukizo yende kulita nenangwa Florence Onyisa kutuli chango. Asante.
Wasalimu katika jina la Yesu. Mlembe mwosi, mlembe jilihanda, mlembe duto, mlembe te. Mimi nasema pole kwa wadadangu na wajomba zangu. Kitu ambacho ningependa sana, mjomba wangu, kazi kwenu. Ile kazi ni ngumu, lakini mkijiweka katika karibu na kanisa hili, liko na mafunzo na liko na watu wazuri sana na liko na maombi ambayo itasimamisha hii boma. Mimi ningependa pia kwa jumla, sasa kazi ni kwenu wajomba zangu, mlinde dadangu akuwe na amani, asije akalia siku ingine, awe akikaa kwa utulivu, na sisi pia tutafurahi. Tumekuwa tukija hapa, Lihanda hakuwa na maneno, hata hatuwezi kumsingizia maneno mengi. Alikuwa mpole, mchekeshaji, Mtu wa stori nyingi. Kwa hivyo leo tu ni siku yake, tunamtakia kila laheri, aende salama.
Niko na huzuni, nimepoteza mpendwa wangu ambaye ni Lihanda. Tangu niolewe katika mji wao huu tumekaa naye vizuri sana, ana heshima tele, lakini nimependeza Mungu kumchukua, wacha aende kupumzika. Mbali haye, pole, Mungu akutie nguvu pamoja na watoto. Neema ya Yesu inatosha.
Lihanda namkumbuka kwa kitu kimoja. Wakati nilijiunga kwa boma lao nikioleka, alikuwa ambaye alikuwa na furaha zaidi. Alinikaribisha kwa moyo wote. Kwa hivyo ni huzuni, tutamkosa. Mimi kwa hakika nitakosa Lihanda. Hakuwa na maneno mengi, alikuwa tu hivyo.
Lihanda ni mtu amekuwa na furaha, ni mtu wa kufurahia watu. Kila mara akiniona alikuwa ananiita, "Shiko, umekuja?" Namwambia yeye, nimekuja Lihanda, karibu sana. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Tusiangaliange ubaya wa mtu, tuone uzuri wake pia. Ukiangalia mtu utaangalia uzuri ule amefanya ama ile amefanya, utakuta ya kwamba yale amefanya inaangusha ratili pande moja. Hiyo ingine ni kuachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anajua uzuri wa mtu.
Mirembe gilihanda, mirembe gy'omwana wange obubereri twabirukana Lihanda bulahi kabisa. Nze nimuleranga yali umwana omulahi, nalera baana babiri hango ha Mwondi na Fweda, nabeja Beatrice nende John. Twalerana bulahi, twabirukizana bulahi, bibuli bakulinda bulahi, nobubereri kulitula lya Lihanda mbuli kulihanda ulwabeda nitali mbuli Lihanda ukuzi nobubereri nitali mulamwa pole pole kuyaga mwami atwiranire n'abaana na kyakuteba ni lisala mugizi guno mukoye lisala ligali digiriru twaluki kusingiranga mukiguti buli kase.
Na Lihanda tumetembea naye, amekuwa karibu na mimi. Lihanda kwa mambo ya Ukristo, yeye ndiye alinibebea nguo. Kila mara huwa nagombana naye kila siku, lakini hatukosani. Nimepata huzuni sana kumpoteza ndugu John, kwa sababu akiwa na jambo likiwa limemfinya, anakuja ananiuliza polepole, tunaongea naye. Na sasa hata sioni mwingine katika boma la Mwondi ambaye atakuja tuongee naye polepole vile tulikuwa tunaongea na John.
Mandugu zetu wa hapa pole, kanisa pole, serikali pole. Kwa jumla tumepigwa na fimbo iliyo mkuu na tumeendelea kupoteza watu wetu akifuatana. Mtuombee tupate kupata ama kufarijika.
Elianda ni ndugu ya na kwali nanga ye Nairobi wakamenya nanga ye komadiko matambe sana kobe nanga ye nisindarora kulihanda nabene mang'ana gosi da gwali zobo yanzi na kana inze ndayanzi, lakini likuza lyako mbugula nitale hazia Nasaye amwimile nabakutigara kandi Nasaye akohubulamu kuzide kororana nekyanda akaboye kumulamwa nizindugu zyazitigaho kwikale kuhulizane mirembe Nasaye akomeda madiku kandi gakukola mienzi jetu.
Unajua mimi na yeye hatukuwa tukiitana Lihanda. Tulikuwa tukikutana ananiambia ndugu yangu Kange. Na najua tu akisema Kange anataka nimpatie kitu. Sasa jina lake mimi nilikuwa namuita Kange. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni, lakini yote tumwachie nani? Mwenyezi Mungu. Sababu yeye ndiye alimuumba na akajua wakati wake na siku yake na masaa zake.
Na umepita hapo hivyo kwa shangazi na sijui binamu na kitu gani. And then pia kuna niece wa Lihanda. Unajua wengine hawaelewi Kiswahili. Sasa akina Evelyn, Marion, kujeni hapa kwanza.
Bwana Yesu na asifiwe. Bikalende bela karunu bakuza kukona mariga. Mcheliza mulita Yesu mlembe mosi mlembe ja Yesu kumita bananga Harriet. Ogoni lari koza kwaranga na kange sande.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa Evelyn Mnyasa. John Cool alikuwa uncle yangu, and that was my first teacher. The first person who took me to school in class 1.
Sande kuza kukukona maliga gasenge kuno kobene n'ubuzuni mwingi. Ize manyi mukegoli rushiere kange amalazayo. Na akiri kwingira mba muhole lazi choba anti mwatuma. Obendi mbi mwanda kazi. Sasa mimi niko na huzuni mwingi. Kikira yondo kwa wingi. Kaliwo kusenge na yo yenda maza anjeriza kukande. Lakini yeye ndio namba moja. Na senge zeri fonguvola udine. Usimame kwa boma kama baba na mama. Na watoto wote muheshimu mama. Mama sasa ndio amebaki baba, ndio amebaki mama. Ako na kofia mbili. Nyinyi vijana ndio mko hapa na mama. Na huyu mama mnamuona venye yuko. Na tena mnajua yeye ni mdhaifu. Huyu mama si mzima, ni mgonjwa. Venye mnamuona hivyo, msione akiwa amelemeta hivi, mfikirie yeye ni mzima kila wakati. Watoto wake wanajua.
Sisi kwetu ni huzuni hakika, sababu tukikuwa wazazi wetu ambao ni Uncle Mondi na Auntie Ferida walikuwa very close to our parents ambao ni Kefa Baranga na Sara Midega. Tukiishi kule Nairobi tukisoma Martin Luther, ilikuwa mbali na nyumbani, tuliishi Outer Ring. Tukiwa wadogo, uncle alitengeneza nafasi, tukitoka shuleni tutulie kule Jericho, tukisubiri dada zetu wakubwa wamalize wasome jioni, waje kutuchukua jioni tukielekea Outer Ring. Hakika hawa cousins wetu hatujawahi gombana na wao wala kujibizana. Hata jana juzi Wednesday vile nilikuwa hapa, nilikuwa nauliza cousins, na huyu Lihash huwa ni mchokozi, wakaniambia yeye kwa wakati mwingine, kumaanisha kwamba sijawahi ona John Lihanda akichokozana wala akijibizana na mtu. Sisi tumehuzunika, tunaomba maombi na tena tunaombea kina cousin sana.
Hakika John, mimi nimesikia jina John hapa, mimi namwitanga Rihash because tulikuwanga so close na yeye. Sijui John, najua Rihash. Tumekuwa pamoja na hawa na the sisters. We were a family. Yani we are bond as a family. Uncle Mondi na Auntie Frida, they were our parents. Kwa sababu wakati mwingine mama yetu ako huku nyumbani, lakini uncle ako huko Nairobi na yeye ndio baba yetu. Vile dadangu amesema, tulikuwa pamoja, hakuna yani mtu akichokoza mwingine, tulikuwa tunasoma Martin Luther, all of us. Yani mtu achokoze mwingine, tukitoka shule we gang up together, tunafuata huyo mtu tunampiga. So we were bound in a way that nobody could tamper with our life. So we have lost, by the way, we have lost. But Betty, stand still.
Kimetoka kama wajomba, lakini wamekuwa kama ndugu na dada. Vile anko yetu Mondi na mama yetu Sara Baranga walikuwa wanapendana sana. Mjomba Koza akija huko Maragoli, boma yetu ni kama boma yake. Maneno ambayo anasema kwa sisi wote anasema kama baba. Na tena mama Ferida tulikuwa tuna msifu kama mama yetu. Nitakuwa kwa ufupi kwa sababu mama yangu alikuwa msichana wa Rasto Angara mkubwa, na mjomba Mondi alikuwa Kijana yake ambaye anafuata mama, na walikuwa wanapendana sana sana sana, na huo upendo ukaenda mpaka kwa wajomba wangu, tukawa kama dada na ndugu, na mama alikuwa anawapenda sana.
Waombelezaji wote, pasta, viko na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nafurahia vile program inaendelea. Kange mimi sikumjua, namjua kama ndugu yangu. Wewe mwenyewe hamjui. Mimi sikumuelewa, mimi simfahamu. Watu wanamjua ni huyu Zelfa na baba na mama, hivyo ndio naweza sema.
Hii family ni ya dhamana sana kwangu katika maisha yangu. Mama Njeri, Betty, Violet na Jarenga and the rest. Actually, msichana wangu alikuwa flower girl kwa huyu, si munaelewa? My daughter who is 29 years now. Si munaelewa hiyo safari ni miaka ngapi? Kwa hivyo this is my family, I love them. That's why hata leo kulikuwa na shughuli nyingi kule Kiambu County, nikasema siwezi. Nilijua dad, nilijua mom, I know everybody in this family. My sister, take heart. I'm also a widow and I've seen God. You take heart, usimame nyumba yako, usikubali watu wakuja kukujengea kwako. You are the husband and the mother. Unyara kunyora msakuru ndidawe. Okay. So you stand firm in Christ Jesus and he will lead you.
Mimi naitwa Jarenga Mwondi and Lihanda, or we used to call him John Cool, was my elder brother. John Cool was a regular visitor in my house, and we will surely miss him, me and my children. And to my sister-in-law, Zelfa, Mama, you've done well. You've done a good job. You've been a good wife. You've taken care of our brother. We are proud of you. And we can only ask that God keeps you, comforts you. Yeah, and tunakuombea pamoja na watoto wetu.
Lihanda tulimjua kama Vikis. Varkis. Hilo ndio lilikuwa jina lake la ujana. He was a very handsome brother. Tulikuwa tunaringa sana na yeye. So growing up, he was a good brother na tulimpenda sana. Halafu akakuja akabadilisha jina tena, tukaanza kumuita John Cool. He was our cool brother with very good English. Crossword ulikuwa haumshindi kujaza. Mimi singeweza kujaza crossword, but my brother would fill the crossword mpaka iishe, hata nilikuwa nashangaa. Alikuwa mcheshi sana, hata akikuja tukifight, the next time akikuja bado niko na hasira, yeye hasira alishaacha, so itakulazimu pia wewe uanze kucheka na yeye. So alikuwa mcheshi sana na hakika tutamkosa. Mulamwah, umefanya kazi nzuri nzuri zaidi. Ile tu naweza kuombea ni Mungu akupe nguvu pamoja na watoto wako, na Mungu aendelee kukulinda na usimame sawa sawa, hakuna mtu atakutisha na usitishike. Mungu ako na wewe. Jina naitwa Violet Mwondi Dongo.
Mirembe kandi nzi kumeta bananga Agwaro Wycliffe Mwondi ko bamulanga Mulamwah, lakini nze ndaranga ku mukano Mulamwah mba nze bamulanga za mukana mpaka nakaluno chikira she's the first woman I saw nabaira hango yetu ma uyo sasa uyo ya mametu uyo ni mametu kende kutakugada kwati obole wena mama undi da uyo ni mametu because unde yu akurugira aletele family yosi feda nabeku. So I knew Mkana for a very long time. John Cool gege nara mumanya hanjagira ama mndu ekizire dayo. So ga John Cool gabeza cool. Nyago gengine nasaya mugasizi.
Lihanda huyo alikuwa the most intelligent boy in my family. Mwami Yesu izomine. Na tena hata ukiangalia katika kuishi huku, Lihanda amejua mambo mengi sana ya sehemu hizi kutuliko. Bwana Yesu asifiwe. Lihanda amekuwa hata advisor. Ndio utamdharau saa ingine, lakini yeye anakuanga na msimamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Cha Lihanda aso uwezi hata mconvince aanze. Mwami Yesu izomye. Anakuanga na msimamo wake, hata iwe ni wapi, atasema tu yale yako kwa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tumekaa na yeye, hizo majina zote sisi ndio tumemuona, sisi tumemjua sana, na hata yeye alijulikana hata Nairobi, hata kuniliko, kwa ajili ya hiyo jina lake alijipatia ya utani Vikis. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nini? Lihanda amekuwa mtu wa kuheshimu hata mipaka ya mtu. Mwami Yesu izomine. Lihanda hata shangazi, hata mtoto mdogo, hata nani. Alipokuja pande hii amaboleza Kange jina la kujitengenezea sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kila pahali anajulikana Kange. Mwami Yesu izomine.
Baba, mama, singili mbole jambo.
Nzimbe na mingi dawe kandale mbole bamali khobola ya kindi yendera kumbola munye bosi mbe hano paka wiki mwalwala. Abeho omundu mulamu, abeho omundu mulamu ya hakuna, lakini ikikupata unasema alwaye kudali soma mbola ndio kano mbola he Lihanda alwala ayalwali kudali kwegosi Lihanda alwala yalwala na bulwaye bwozande. Siku Mungu anakuweka duniani, kabla hujawekwa duniani, katika tumbo ya mama yako, katika tumbo ya mama yako amekuandikia siku zako, zile siku utakaa kwa tumbo ya mama yako na zile siku utaishi duniani. Na ile siku ikishafika, imefika, iwe mchana iwe usiku iwe saa ngapi imefika. Kwa hivyo Lihanda, ningesema maneno yake, nilijua Lihanda ya zamani sana akizaliwa akiwa Nairobi. Mimi ni mmoja ambao nilikuwa nikipikia Lihanda ugali na Jahonga huyu wakiwa Martin Luther School. Mnasikia? Kwa hivyo nikianza kusema history ya Lihanda nitafika saa 12 bado sijamaliza. Kwa hivyo wale ambao wamekuja, nafikiri mmekuja kitu kimoja, kusindikiza Lihanda. Hakuna kitu kingine mmekuja. Kitu cha pili ningesema hivi, mke wa Lihanda ambao ni mtoto wangu na watoto wa Lihanda ambao ni wajukuu wangu, nataka kutoka leo mwangalie muji. Barusi, nataka uoe. Ananda, nataka uoe. Mambo ya kukaa tu hapa tu mdee, huu mama hakuna nguvu. Mulete mukali mamenya kungi. Muda na mutamanyi kole kuboliza dabe mbode mbaletere. Ngero kutura hano mung'endele. Kata bendio dabe shilabe ya. Abayenza kumukani musigie.
Na niaba ya Kisumu abaenzera kumujaluo. Ambogo abe Nairobi akwenzera kumugikuyu. Ano mukamba. Hapana kukaa tu na mle mwenya mukali. Na mukali simwenya kubolisa da. Kwa hivyo sina mengi gaba ganda alimbole gosi bantu bakobora. Basi baji mumbulijiku asa mulele. Na mangana kokobora ndihe fulani yalwala dabi. Inzi kwa bena Lihanda mweri ni mukane. Not mukane mukabaga. Ezo buroji. Na inze ndama kali inze ndalwala. Inze ndara kuze ze sausi. Namanye ula bantu abayabozi. Bakero begi. Mundu mulala kuza kalulu.
Habari zenu. Hallelujah. Our grandpa was an awesome and a wonderful man, always smiling and happy to see us. He was a man of a few words. He was kind, loving, handsome, intelligent, brave, capable, strong, and loved his children and grandchildren. We love you, Grandpa. We will miss you. May you rest in peace. Your grandchildren, Nadal, Nigel, and Nalan.
Waliokalia madhabahu na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Marafiki na familia wote waliokuja kusaidia kuomboleza kifo cha baba yetu na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Jambo tena. Kwa majina ni Gary Kananda. Mimi kweli ni huzuni kumpoteza mzee wetu. Si baba, tuliishi na yeye vile tulimjua kama baba yetu na tulimpenda sana na alitupenda pia, na ni huzuni, ni huzuni, lakini tunaomba tu maombi kweli, mtukumbuke kwa maombi na mweke familia yetu kwa maombi, ndio Mungu aweze kutufanya tu understand na tuweze kuishi maisha kutoka sasa bila baba yetu. Lakini kwa kweli mimi nitamiss babangu kwa sababu alikuwa na siri fulani.
Habari yenu? Mi naitwa Alex Barusi. Na mi ndo nilikaa na baba sana. Baba.
Libugana lya PAG nabazi kusindikiza malika ga baba mcheza mleta mlembe mosi mlembe kandi nzisembe na mingi da, lakini abamwe abo betuge kanako gendanire kumanane kobe kindu kila nze nduragilwazi ilita baranga Andrew Mwondi baba ndamanya lwandaza kola guga Ajabu Mwondi nwandena kumanya Mwondi ondabethino kija wananga guga runaro zambola kobe na babo na gugo babethithi bamuranga Mwondi nembola nazolombi dikuzie kumanya kuguga mwenoyo bathandeta ndamana nora humusakuru nukucherizana nukumanyana kuno buvereri kulikuza lya baba lwatuliho nkusaleku.
Mirembe bosi, Mirembe ja John Cool. Kumita vananga Chantal Kisana Agaro. Nze ni mwana wa Agaro, John Cool ni babange mnene. Sunday kuza kuko kona mariga ga baba. One thing I remember about John Cool is that his hugs were very tight and his spirit was very free. May God rest his soul in peace, and please, let's love each other. God bless you.
Wote ambao wamekuja kutufariji na wasalimu. Hamjambo. Mimi naitwa Lorin, nikiwa mtoto wa Lihanda mdogo.
Baba alinipenda na mimi nilipenda baba yangu. Baba alikuwa mtu wa furaha. Angeamka asubuhi aanze kuimba. Ningeambia mama yangu leo baba atashinda vizuri, amefurahi. Babangu tungekuja nyumbani, angetukaribisha. Jinsi dadangu amesema, his hugs were so tight. Na kila siku hata baba angenipigia simu, baba hakukosa kuniambia ananipenda. Baba amekufa kifo ghafla na nimesikia uchungu. Nasema pole kwa mama, pole kwa ndugu zangu. Kila naomba mtuweke kwa maombi tuweze kumwachilia baba aende apumzike. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Michelle Jarenga Agwalo, John Lihanda, John Cool, Kange, majina zote ni zake. Alikuwa babangu mkubwa. Nawashukuru sana kwa kuja siku ya leo kutusaidia kupeleka baba yetu alale. Nawashukuru, asanteni sana na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Yuji Mondiodanga.
Waliokalia mazibao, wale wamekuja kutusaidia kuomboleza babangu, na wasalimu katika jina Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina naitwa Tracy Lihanda. Mimi ni mtoto wa nne wa hii familia. Mama yangu, nakuambia pole. Mimi ndio nimekuwa naishi na wazazi wangu. I'm so heartbroken to lose my father. My father has been my best friend. My mom, I just want you to be strong. We'll always be there for you. You know we love you so much. Father, I'm going to miss you so much. The day you passed on, I was at work. I was just called by my friend, Sylvester. When I reached at home, I lacked words. I just pray God to give me strength. Continue praying for us. It's only God will take care of us. My mother, just be strong. My brothers and sisters, be strong. Let us just always be a family that, like we've always been. Kwa wote mmenisikiza, mbarikiwe.
Asifiwe tena. Mi naitwa Diana Onimo, nilisoma na Sheila College na ilikuwa ni muhimu nikuje nihudhurie hii sherehe ya baba yake. What I want to tell you, Sheila, it is not easy. I've also lost a father, but prayers, love, kushikiliana, kushika mama as a family, it's possible. So I wish you well. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na niko hapa kurepresent former friend and sister Frida Simwa. They were working with Sheila at KLB. And then Sheila has been part of our family, the Simwas. So Sheila and the family received condolences from the Simwas and special condolences from Frida. Actually, Sheila has been our sister.
Sheila and Gladys, they have been there for us since we lost our dad, and here they are facing the same situation. With the Simwas, we wish you all the best, and may you grieve in the Lord. Grief is painful, we understand. Thank you. My
I've known Sheila for 2 years, but I can honestly say the 2 years she's like my small sister. So I pray for God's grace. It may sound like cliche, even me, I've lost my dad like 20 years ago, so it never heals. But God takes care of orphans and the widows. So I pray that may God cover your family with love and grace.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza mimi naambia jamii ya kina Sheila pole, kupoteza mzazi sio rahisi. Sisi ni washiriki wa Friends Church, tunashiriki na Sheila na mzee wake. Tukiwa hapa tuna represent Kitengela Local Meeting ambapo Sheila anashiriki pamoja na nyumba yake. Tulitumwa hapa kukuja kurepresent the whole church. Wote wamesema pole kwa familia. Sio rahisi, ni ngumu. Sheila, ujipatie nguvu. Sio rahisi kupoteza mzazi. I know what you are facing is not that easy.
Can tell you is just one thing. God is there for you. That vacuum is already filled by God. Anytime you need something, just run to Him. And Mom, may God keep you strong. Mimi naitwa Wycliffe Opondo kutoka Kitengela Friends Church. Pale Sheila kuna pale anaingia na anaabudu. Ni mtu anapenda Mungu, ndio sasa tumekuja kusoma na yeye na jamii yake. Mungu awabariki sana.
Sheila naweza sema ni sister yangu, nilimjua miaka mingi iliyopita na nikamjua kama colleague pale Kenya Literature Bureau, na urafiki ulizidi hadi akawa kama sister yangu sasa. She introduced me to the dad when we came to bury Frida Simwa's dad. Tukaja nyumbani tukapata baba ni mtu wa furaha sana, mcheshi kama vile kila mtu amesema, anakupigia story na Sheng. Alitupigia story about Jericho where he grew up and ni mtu wa furaha na kupenda watu. Sidhani kama ameenda na grudge na anyone ama kama kuna mtu amebaki na grudge na yeye. So Sheila, umechukua role ya firstborn very seriously and I hope that you will continue holding your siblings, taking care of your mom as you've always done, and may God give you the grace. Thank you.
Because Mzee, when I came here, he welcomed me with a clean heart and took me on fold as his own son. And I say truly that we have lost a good father, grandfather, and brother and father to many. May his God rest to peace. Mama, my brothers, my sisters, we are together. And I can assure you, anything and everything possible will stand with you. Rest assured that I'm here. Rest assured that everybody is here for you and will support you. And above all, put us in your prayers.
Hello, my name is Chebet. Poleni sana.
Hello. Madhabahu yaliyokaliwa na watumishi wa Mungu, waombolezaji kwa jumla, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sisi tunafanya na Tracy Lihanda from Avenue Hospital. Tunasema tu pole kwa mji. Tunaomba Mungu awape nguvu. Tunajua hiyo kiboko ni kali, lakini kwa maombi inaweza yote. Mama Kobora, pole pole sana. Mungu akupe nguvu.
Mimi ndo mtoto wa baba wa kwanza. And first I'd like to thank everyone for coming. We don't take you for granted. Asanteni sana kwa kuja. Marafiki, relatives and everyone, kanisa. Nasema asante sana kwa kuja.
Pili, ningependa kumshukuru mume wangu. He's been so supportive. Thank you so much. To my friends, my family, my dads wenye wamebaki, my aunties, my cousins, my grandmas and everyone. Thank you so much for showing up. May God bless you. Kuhusu baba, I don't know where to start. Dad loved us. We used to come here. Baba akituona atakimbia, akuhug, hata karibu anakuangusha. We are going to miss that about my father. I remember when he used to tell us stories. Being the first child, aliniambia Sheila. Alikuwa ananiita little Sheila, my little Sheila. Yeah, so I might look big, but I'm still my dad's little girl. Little Sheila, when you were born, I looked up and told God, thank you. I remember it was on a Friday. My small sister, Lorraine, called me. Akaniuliza, Sheila, uko wapi? Nikamuuliza, why are you asking me niko wapi? Because hatuongeangi hivyo. You know, there's a way mnaongea na mtu and then sasa leo anaanza kukuuliza Sheila uko wapi? Utashangaa, why is she asking me? Nikamwambia niko home, nimefika tu. Akaniuliza uko na nani? Nikamwambia tuko tu kwa nyumba na kila mtu. That's when she broke the news. I didn't know what to do. Up to now, I don't think my dad is dead. Because my dad has not been sick. Mom, you know we love you so much. I love you personally. I love you so much. Sorry, I'm breaking right now, but I'm a strong girl. We are going to take care of you. Hatutakubali mtu akuchezee. We are going to take care of you. So usikuwe na wasiwasi, we are here for you. Na tunajua with God, everything is going to be okay. So, utaverera dave, kovedhaha, na Nyasaye makukumbele, makove kove Nairobi, lakini spiritually kovedhaha. We'll be visiting. Na mkusale kwa kugotiza baba. But what I know, my family is a strong family. I have my other dads, brothers wa baba, my aunties, my siblings, my cousins, and we are one family. So I know we are going to, this one ni mapito na itaisha tu. It's not easy losing a parent. Yesterday vile niliona, jana ndo nilimeet babangu sasa, like ndo ikanihit, okay, Sheila. So nimeanza kudigest like, okay, my dad is no more, and mtuombe. Once again, asanteni sana kwa kukuja, and Nyasaye abagasize. Nyasaye abagasize mukuvike murisara kwa kugotiza baba. Baba mmanyi yarinda hango, but it is well. Asante.
Fuata. Kwangu mimi hii familia imekuwa karibu na mimi kwa muda mrefu. Tulijuana na Mwondi, tukajuana na watoto wake, na nikienda Nairobi nilikuta Kombo, Kama anafanya kazi kwa Nation. Sasa tulijifunza kutafuta kazi kwa sababu wakati huo tulikuwa naenda Nation kuangalia kazi gani imetangazwa. Kwa hivyo nasema pole sana. Baada ya hapo tumetokea jambo la ku strengthen hiyo urafiki na ujirani, kwa sababu huyo msichana anaitwa Sheila ameoleka kwangu, na babu yake wakati alikuwa hai akaniita akaniambia mtoto amekuja kwangu kwako, na nimemwambia aje ashike nyumba vizuri. Kwa hivyo nafikiri kama alisikia hiyo, wajenge nyumba yao na kijana yangu tuwafurahie kama familia. Na nilishtuka kusikia kwamba Lihanda amekufa. Lihanda mwenyewe, all said and done, was a very good man. Nafikiri kabla hajakufa alinipigia simu akaniambia, usinyamaze sana, unanipigia na ukiwa na airtime unanitumia. Na hasa zaidi kutangu msichana akuje kwangu, nimekuwa nikimtumia airtime akitaka. Kwa hivyo nasema pole sana msichana yangu, hiyo ndio hali ya maisha. Na at least for you umeona baba yako akiwa mzee. Mimi mama yangu alikufa nikiwa na miaka 6, na nimekuwa mtu mzima na nimelea watoto. Kwa hivyo nasema Mungu awabariki na mama uwe na nguvu.
Lisha mzee Bila James ambaye angeweza kufika hapa kwa sababu ya miaka zake zimeenda sana. He celebrated his 91st years last month. Sasa angeweza kufika na ameniambia nikikuja hapa niwape pole zake na pamoja na zangu, na wasema poleni sana na Mungu amweke mahali pema peponi. Asanteni.
Habari zenu. Mimi jina yangu ni Mary Atieno Bonyo. Mimi ni nyawana ya hapa. Mama Ben Paul ni mtoto wangu huko nyumbani. Asanteni.
Habari zenu, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Godfrey Odongo Bila. Violet ni bibi yangu na hawa ni wazee wangu na mama zangu. Nasema pole kwa familia, poleni sana, tunafariji na nyinyi.
Habari zenu, poleni sana. Mwanzo mimi naitwa David Nyakado. Kwa hii familia we are family. Violet is my sister. Geoffrey is also my brother. Poleni sana. The most important thing Jesus left for us, peace. Let us all pray for this family to have the peace that passes all understanding and misunderstanding. Thank you.
Mlembe kandi mlembe bazikombohela mgoye mulayi wana bemu basanji, nimeshukuru sana ndakusangiza hanyingi na hanene, mi hata sijui niseme nini na nodeka gwoba unara kwahenda ati zingende zibemu utulizemu dali ulyevuze ukarango twaba tutwo burahi ochomo henza nubuchima namaanisha nini? Tazida kusagala bwo zinyende mbwoba dawe yanduyu ikoreta naye ali muhiga gwa 84 muhiga mnini tarehe 25 wakane kandi ndakora harusi za tarehe 25 wakane sini maajabu yanda nara ni mulolo kandi mutindi mandali ndamani Kandi nzizomina mamange wanzibura. Mama nizakukuya mabarete chokulya utumbi amakukuye proper. Sasa hapo namshukuru, alinifunza kukataa kukula. Tikira lihando mane ama mamulembane nobutuma mane fwereza hara ole maragire na ibe ati wekore uduna shauri yako. Ndamana nendora a ninze mambole nzara mambomie ukwamana nikuzeza ndo komenyi nalianda burai yanda yainanza kananze ne muyanza. Alafu nikamchukua tu vile alikuwa. Siku moja akaniambia Obwenda, alikuwa ananiita Obwenda, yali yayanza kunanga Obwenda, nambola Obwenda ngulanga lyeteli ili bana nibanora bana sio bakotebange bakuranga bwaha. As nambola kando manyi kunyibe watigara mama anze niseka nambola lakini mama alikuwa moto wa kuotea mbali nanze nisekaza. Sasa ndali ndabugula zalihanda sijui niseme kuli mwana wa munene ni ilaze za mzishughuli zizye nzima ndigale hango. Sasa malaze hamgoroba nore ndakodeka akikula ananiita Obwenda, mind milango, mi naenda kulala na mi namchukua tu vile alikuwa, na tukapendana zaidi wa zaidi. Yanda yarwara da yanda kali narwari omushira musibitali karuno amire runasi karuno bambikire noni robe runasi ero ndi muchi mugamba yanda la kugenda ameenda shughuli zake, na mimi najua tu yanda la ineke godo kidinyu yanda larwara kuno hombole masiza gabiri no kalisiza da alwara madiko gabiri daktari namweru nasi imeisha hapo na hapo. Kunze mborandi yanda gakukuyanziza ibe mwene kukoleka nambora ugasize mugize ozi orumillo bana kunyibatiga kutange kubaho kandoleke zibaraka mugize ngono sana sana kubana. Naomba Lihanda, kama mimi kipenzi yako ilikupendeza wewe ukaniacha, naomba tu maombi kwa hii mji. Gona muyanze ogone bulai, gona gona bulai, gona Lihanda, gona gona bulai, lala salama, lala lala salam, lala muyanze, lala lala salama.
Wali nabosi baduchi mwaliga bumuli na Lihanda mirembe kandi ndakatebi nomanya be mulako bali na balihanda hamba hano cherize kuza ma kube n'umusakulu wetu profesa nawe hano hamba baba sante kutanga nobeho kugira byangu.
Washumi bosi nubwali bosi kutizana maisha besi mirembe bosi mirembe jumwami. Waombolezaji wote tusalimiane katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Pole, mimi nimesema pole kwa muji wa Lihanda, Mungu atamrudia. Mimi tulibatizwa na Lihanda, kwa hivyo tuna wale ambao tulibatizwa nao Wako huko nyuma, kama unajua ukuje huko mbele. Tunataka kufanya kazi ya Lihanda vile tulibatizwa naye, tena tutamaliza kazi yake vizuri. Kwa majina naitwa Elfas Umbima kutoka Jongoni.
Asante. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomine. Si tumefanya kazi ya Lihanda, kaburi iko pale, tumefanya kuzika, tutazika. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Kugenda jinanga ye. Mugase.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji wote na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi ni Shadrack Bengo ambayo tumefanya na Lihanda, tulikuwa tukitembea naye kama mzee wetu. Bwana asifiwe. Kwali kwa heshima, yali mundu Mungu ana sana. Tunasema Mungu amuongoze na boma ibaki salama na watoto waendelee mbele. Tunasema mbarikiwe. Asante.
Subira unakola ko yakegeke na bandi subira baza bandu bakusabira rusa. Munene wa kwakawa naye nawe ni Jafet Goya wa muranji mwana wa waranga misikuleyo bandu bakutemaganya budiko abe musibitali wambali kwaze. Treasurer ya namaliga mugoroba Adam Siriaga kiba kindu handi ko yaza jirabo yaraza. Sami Mudianga kanda be maliga gandi tigo yirateza miko kuko bakobeho nabali nabandi korakora minzi jibeho. Lieta nangwa John Kagasi Embwaga Ndolaye Musiri Lihanda huyu ndamanya muhiga wa 1970 na ndamanya kijira kwa hindrizo naye kwaruka na Lihanda muhiga 70 saba musomi mu history na ninze mudakware naye hala paka kumara mienzi jenijo basakuru bakusala kuhendera kulo yaduchinginga Lihanda nala ndakahindira ngumbe n'abana banene na bisukuru nenanzi yungi n'ikikundi cy'abasakuru be Musiri ma musakuru yanakiri mwoyo yaranga basakuru hano basala Lihanda abeza mulako basakuru betu bimima jetu jikidirichi imusiri ku kobereri na libereri lilitwiza lyo Lihanda ho bwangu kugira kunekomanya dabe kugira mweri 25 mweri gwa sababu bitego saa 11:30 kaku yangu birisimu na mbolo manyeri hando ukuzi dani liberera kigira kwari kubeya naye mulwa kabaga lishiza lyenero na Friday irwa ambola atuliho kukwamana kuorganize nendo makuwa sakuru balla uyo nawe kuno wundi bona naguli hango hara neba no mbere gwendi muhereke mushire musto mochari basakuru kuchebanga kuza ma sandiza ligari bakora ndio mpaka twakukora imirinzi juice mugoroba kuza koleta kumbika hara kundakatebi basakuru bandi babeho kama bari bari na balihanda n'abandi muziko kona nembere gwo kukubika rahe gwo makubiko maligasi yetu kuyago ndio nzembeza mukarani w'ikikundi cyane cyanga Lihanda kimusiri dateba musakuru wetu kwemere kunye bosi nawe kumuranga professor musakuru uyu abuguru sukani. Sande baba.
Abendebe birwazi ndabakobe mumaliga subira ronda kucheriza banda mulitanga bali kwaliko bakekeke, lakini kulweniro ndakalako muganda munene mamba bole mirembe bosi, mirembe bosi. Subiranga bayayi bange babe hasi hange bamanya nduma Ababole makuba gosi. Nzimbe ni assembly tisa. Nzino wasia. Na wananga Professor Dedena. Marego gosi ni venyi kumanya marego g'Ubukristayo bw'imima jitu gy'Abakristayo, utamaduni bwitu bw'Abakristayo. Hawa watu wote wanakuja kwangu kuli baba wabo nao basya wabo mamba bole kogende ndi kogende ndi bayindebi ni babola muyayi wange Lihanda ni muyayi wange inze muhiri yetu yabaguga na wakahula secretary wange wa assembly ndala ya hano imusiri na yesonga naye ndala kuzi assembly zyange ababole baza nibandeba manimbika ku mukono kumuyayula nimbole ndi genda ngene yaba nindakaza mani bena kulya inama ya kusambi nibakuzunereku ubula kuoneka ku komenana ndio basakulu aba ndakubagaya makwimbi dawe, lakini bugana lihereke Lihanda namwe mukondane kuginga Lihanda muyabe kirindwa cha Lihanda ndali nabo nibaja banendeka nibena bamale maninzya sande mukarani kuli mukoli gasi eneyo na kulwene luno ndi Nyasaye kugimile imbula yili kutanga ukole gasi ya Lihanda kugimale nikutula hano mambasaye bosi mugende na Yesu, Yesu abahereke mirwazi manya some mangoda n'abamabirwaze mugase gabamalayi.
Dada Beatrice, poleni sana. Beatrice ndio mkubwa, mpe heshima. Yale aliona nyinyi hamjaona, hata kitenda mimba. Wewe hujaona mama yako na mimba, yeye aliona mama na mimba zote. Kwa hivyo hamfanani. Munirakolengana kunu muyaye mnene mukogotimba. Kigiraga yalola iwe walola kuda. Oyo yalola fedha nawe ni zinda zinyu, lakini nyinyi hamjawahi kuona. Mpe heshima yake. Mwami Yesu izominywe. Samueli wa pili. Samueli wa pili, nahubiri kwa uchache sana, naona dalili. Samueli wa pili, kitabu kiliandikwa na Samueli. Samueli inamaanisha asked of God. 2 Samuel chapter 14 verse 14. Kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyoweza kuzoleka tena. Ndugu Isandra, omba mahali hapa tuhubiri Yesu.
Urugendo rwange ararugasiza, Mwami aranzemere, Murugendo rwange ararugasi, Mwami aranzemere, yenzemere anzemere, anzemere, yem. Moro rwange yem. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati wa sababu ni Bwana amesimama mjoli na muinua mikononi mwako. Baba, mbua ni yako na sisi ni wako. Tuko mahali hapa kwa ajili ya mmoja wetu ambaye umemwita ako mikononi mwako. Baba, tunataka kusikia neno kutoka kwako. Mjoli umpe upako kwa sababu ni Bwana. Neno hili Baba likajenge likabariki. Nataka niharibu kila mamlaka zote, nguvu zote za giza. Pepo ambayo inaweza inuka wakati neno limesimama kwa ajili ya baada kushindwa. Mjoli umpe upako, umnyang'anye yake umpe yako. Rejesha mkozi wetu.
Mwandishi ametupa habari ya kifo. Anasema kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyoweza kuzoleka tena. Ni nani anaweza kuzoa maji? Mungu ana gani ambaye anaweza kuzoa maji ikimwagika chini? Ako kweli? Akija huyu mwandishi anasema maji yakimwagika hayawezi kuzoleka tena.
Hiyo ndio kifo. Lihanda amekufa, imekwisha hivyo. Na mwandishi mwingine Isaya anasema mwanadamu aliye na mwili ako kama majani, majani hunyauka tena majani hupotea. Mwanadamu tumeumbwa na mwili wa kukufa, lazima ukufe, lazima ukufe. Kukufa ni lazima. Unapokufa Mungu ametengeneza ndani yako kitu ya ingine. Mwanadamu ameumbwa kama ndege. Ndege inaumbwa na kitu kingine kinawekwa ndani, very sensitive, kinaitwa black box. Hiyo black box ndio inawasilishana na mwendashi ndege. Inapoharibika ama kupotea ama kuchomeka, hiyo kitu huwa inatoka ndani. Inapotoka ndani, ndio watu ambao walitengeneza hiyo ndege huwa wanaenda kukitafuta, kinatoa habari zote ambazo ndege ilikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isominywe. Tuvuga haleluya. Kwa hivyo lazima ukufe, kwamba amesema vizuri. Kuna mwingine atakufa hata jioni hata leo. Na mwandishi mmoja Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa tabu. Kali obeno ufanandi uko tuna tabu. Kali bandu hano budiko bagonamba wako tuna tabu. Kali obeno tulamuligina lifanandi uko tuna tabu. Bandu bidinya dinyaza, lakini wanadamu wako na tabu. Kali Ruto ni tabu yeye, halali hata State House ako na tabu zake. Kwa hiyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa tabu. Umejaa tabu. Kali nogenda kuli nini obeza zitabu zinyinge kokorondo obeza zitabu kibona pe. Uko na tabu. Ndiposa kifo lazima ufe. Na mwandishi amesema umekuwa kama maji, unapokufa hayawezi kuzoreka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndege inapokuzama ama kuchomeka, hiyo black box huwa inatoka ndani. Hapa Lihanda wakati alikufa roho yake iko hapa, ilienda kitambo. Mnapamba tu kitu kingine, lakini roho yake kale. Roho imetoka ndani yake. Huwa inawasiliana na Mungu, anataka kuona ni kitu gani kilitendeka kwake. Roho inapotoka ndani ya mtu, hiyo ndio ina mawasiliano yote na Mungu vile alivyokuumba. Emenyinibe, kebenibe, kegandanibe. Nyasaye yakorombera mu nzira yende yokogenya. Kali basungu baromba kili cha walanga CCTV camera. Kwanza wewe ndio uko nayo. Kali noko ndi mkono lola CCTV camera. Inatembea na wewe. Kali nuziza mbibi CCTV camera inakufuata tu. Siku za mwisho itatoa habari zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Livuka haleluya. Mwami Yesu isominywe. Hauna budi kukufa mpendwa. Lazima ukufe. Unapokufa moyo, roho ndio itapona kwa Bwana.
Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Kweli njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, Baba ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kibara cha Yesu kiri yale abantu baraye bamenanga abimbazi nimbuzi ukuyanziza umwoyo nukwizo minanga Mwami Yesu ale nelyoba mu kibara icho Yesu abezanga mbasu gwabo omundu umwoyo mulayi n'umulabu Yesu aramuha itajiye ale nelyoba mu kibara icho Yesu abezanga mbasu Omundu moyo murayi n'umurabu, Yesu aramuha itajiye. Omundu moyo murayi n'umurabu, Yesu aramuha itajiye. Omundu moyo murayi n'umurabu, Yesu aramuha itajiye. Abandu barayi bamenanga ibintu bilayi bibezanga. Abandu benabo basangalanga muno nokwizominanga Mwami Yesu. Ose alelelyoba mushibala isho, Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu moyo murayi n'umurabu, Yesu aramuha itajiye.
Sheila Kadesa, Alex Barusi, Gary Kananda, Tracy Ikuzui, and Lauren Ambogo. He was the father-in-law to Peter Anavila. Later, they formalized their marriage on the 25th day of April 2009, officiated by Reverend Boaz Lihanda at Jepkose PAG. Sickness. On 25th of July, he woke up and complained of a severe headache and felt weak. He was given some painkillers and improved a bit. He was given a glass of milk and vomited. At about 4 p.m., his wife sent for a nurse at Malombe Dispensary. The nurse on her arrival confirmed that Lihanda had already passed on. And then in summary, he was born in 17th July 1960. He was dedicated at Jepkosa PAG Church by Reverend Ainea Mbagaya. He learned up to Form 4 and received the EACC Certificate of Education. He was initiated in 1970 in the age group of Ngurunguru 2. He was baptized by Reverend Christopher Garo in 1971. He worked in various establishments, East African Industries, Pan Paper Mills, Nairobi City Council Fire Brigade Department, among others. He married Zelfa Uvwenda in 1984 and has left behind 2 sons and 3 daughters, including 3 grandchildren. He died of a severe headache. May God bless you all. Thank you.
Bezana matirio. Kwa hivyo mbola Zerifa Nasaya singiro robeka rurwo akwela madiga Moses agele kubaza na matirio gujira na gogara. Yesu izomi kusobera arabora kuba na matirio nze ndali nzize eno ndali nzize da. Kwa hivyo wezano bwambukiru kuambukira nuje wuziza. Mwami Yesu izominye. Mbola abantu bana babe hano nabasangi bashiraza meta mu maganisa gamina bitabu nabuza mbikorwa bemuda. Sasa nola pasta nagenda garaha atamwaha yambukira umugogo gubura. Bwana Yesu asifiwe. Nango bole ndi nobe muri Bugana okole burahe. Zerifa akole gasi endahi muri Bugana ekyo kyakugira ko be hano kandi kusenge hano kabisa kigira Zerifa.
Ninaitwa Albert Aguma. Marehemu kwa ukoo wetu ni ndugu yangu. Singesimama wakati ndugu zetu walikuwa wakisimama. Kwa ufupi niseme hivi. Narudisha shukurani kwa wale wote ambao tumeshirikiana tangu ndugu yetu aage. Mmekuwa wa msaada sana kwa jamii yetu na ukoo wetu. Wale ambao walikuwa katika vikundi vya kusimamia harambee, wale ambao ni wa ukoo, kanisa, wazee, marafiki, nasema asante sana. Popote mtakapoenda, na Mungu awabariki. Tubarikiwe sote.
Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha, dhambi zangu kusendefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi Yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, Baba ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kibara cha Yesu kili yale abandu balayi bamenanga abimbazi nimbuzi ukuyanziza umwoyo nukwizominanga Mwami Yesu ose ale nelyoba mukibara icho Yesu abezanga mbasu gwabo omundu umwoyo mulayi n'umurabu Yesu aramuha itajiye ose ale nelyoba mukibara icho Yesu abezanga mbasu gwabo omundu umwoyo mulayi n'umurabu Yesu aramuha itajiye omundu umwoyo mulayi n'umurabu Yesu aramuha itajiye omundu umwoyo mulayi n'umurabu Yesu aramuha itajiye abantu balayi bamenanga ibintu bilayi bibezanga abantu benabo basangalanga muno nokwizominanga Mwami Yesu ose alelyoba mushibara isho Yesu abezanga mbasu gwabo omundu umwoyo mulayi n'umurabu Yesu aramuha itajiye.
Abaliza mihika, wabaliza mieri, abaliza masinza, wabaliza zisa. Akhuyanze khubukula mulala mulitala khuchinji mbili kwe khubikha ing'ani imali khuremwa achinga mbili bakasitswe abikho bakasitswe khulaibe Yesu Kristo.
Hiyo mabati isonge kidogo, ataweka hapo. Ataweka tu direct. Nikuweka tu hapa direct. Kujeni tumuweke. Simuimbe wa mama.
Nyasaye khumali khutukhiza mbili ing'ali imali khuremwa khubukula mbili kwa mweru soma mang'oda akasitswe bayinzila miyinzi bakasitswe khulaibe Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo. Jicho langu halitaona mema tena. Jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena. Bwana abariki maandiko. Kaburi itayari kunipokea, kwani kisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekomaa, kaburi itayari kunipokea.
Baba, katika jina la Yesu, Lihanda yuko hapa, alitoka kwa mchanga na rudishwa mchanga. Wapendwa nao guza mwili wako wabarikiwe, familia ikaweze kubarikiwa. Kwa Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Mwitiki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie familia mjipe moyo. Hii ni siku ya tatu, siku ambao Yesu aliambia wanafunzi wake mtanipata Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya hukumu, yaani Biblia inasema kuna ufufuko tena. Wakati wa parapanda, wale ambao watakuwa wamelala wakiwa ndani ya Kristo watafufuliwa. Wengine watapata aibu na wengine watapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Nao waliotenda mema watatoka kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu anasema haya maneno. Ani mstajabie maneno haya. Biblia inasema tu saa yaje. Saa ambayo inakuja ni saa ambayo parapanda italia. Yaani wale ambao watakuwa wamekufa wakiwa ndani ya Kristo watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuzara abalianda nono lianda nabe mugande.
Kabisa.
Gire bangerie waraka mwibi mulagari ku musalaba mwibi mwenu alama na warande mwami urinzi uranzurize kintu kenene no kwirama wala mutendo abakwirama unakuchayo lakini no munora be mugami nayo wame na muliganisa no bemna mwana manyingi we uriranga pasta kurinza no bena mangana manyingi uriranga kiongozi no bena mangana manyingi bangerie bora babe n'ubugasi bakora za burari bwe Nyasaye.
Kwea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa kwendera limara cheriza mutendo mbona limara. Unako wajaga lakini limara mundu uza inyuma akubita. Bwana Yesu asifiwe. Nze nakaragira ku mundomba. Bwana Yesu asifiwe. Mundu karagira mundu nibwa. Kwa hiyo nze bakumva mwereke lyanda numurina wa ndamushira mu mocho nasale haduza kumfuri kaninze ngiye kumureka kanduka bambona clearing and forwarding Reverend Barasa. Kwa hiyo very good. Bakana bitu mugase mulanzane. Bwana Yesu asifiwe. Janna zamba za kinene za ani peace mulanzane. Sasa kuri jawanga mukore za kuri mama. Kune kola afandi kumororaza kuri mama. Kwa hiyo mugutane mbena muramwe ya Jeni kwa ambana. Murembe go ni kindu muhimu sana. Tunataka tuwaombe. Mungu awabariki. Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwa haleluya, amani moyoni mwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote ondolewa na Yesu
Mwanawe Mungu.
Haleluya, amani moyoni mwa Yesu Mwokozi
Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Saya Dada, Mwana na Roho Mtakatifu twakhamala miyinzi chimuyanze barikale mulidala basabila babakona tsindolo balole milembe, babachenda khutsinjila balole milembe, ikho balarula hanu basafira tsinjila lukano lukanu baba utsi natsyo baba utsi halala nabo babatsia khutsikasi tsikasi tsyabo tsikasitswe nandalaga musiku setani wenya khwifwala likondo lilihana
Peter Yesu. Peter Yesu.
Katika jina la Yesu, mulita la Yesu,
yenya achende mulidala na maloro kakhatukhane nang'ana kakhatukhane libola
Peter Yesu.
mulita la Yesu.
likhatukhane khunga mademoni mulisula iswa vitisho vya bana va vandu khunga mulisula iswa yada yakhabola ndi aboli khumukhorere ndi maheka stani bulwani bwa stani khunga mulisula iswa babakona tsindolo balore maloro kali malayi
Peter Yesu. Twa. Twa. Twa.
Baba
babisinga bibekha makura banihe mulisula khola kubulani milembe uli wakilikali ilwazi babasabile mwoyo gwanje kubasabila khola kubulani ni milembe uli wakilikali isala limwami Tata uli mwikulu lira lyo litsomnywe bwami bwobwitse lali bukhola mwilo muno khuli bukhola mwikulu yanzu khweberu khasi khusame bwoni bweru khuli usame abakhunira khwekhwila mumacheliso mba nabuzoruse mutsimbi shichila bwami nitsingulu nobukhumi nibyobyo mihika na mihika.
Yesu, Dada wikulu Bwana
Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.